Tulikupigia kura kwa wingi katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2022 mpaka ukaibuka mshindi. Sasa hivi unabomoa nyumba zetu, kwani unataka tuweze kwenda wapi? Kwani umeweza kumsahau Mwenyezi Mungu? Hiyo ni sauti ya mama mboga ambaye ameweza kulia kutoka upande wa Nairobi, MUKURU KWA RUBEN, baada ya serikali ya Rais William Ruto kuagiza maafisa wa polisi pamoja na kikosi cha ubomozi kuweza kubomoa nyumba zao na kuvunja vunja vitanda, mabesheni, kila kitu siku ya Ijumaa tarehe 3 mwezi ni wa 5 mwaka 2024. Karibu niweze kukusimulia mengi tena zaidi. Nina kanda ambazo ninafaa kukuchezea ili uweze kupata taswira kamili. Lakini kabla tujaweza kuingia hapo, wacha niweze kuchukua fursa hii niwashukuru nyie nyote wale ambao mmeweza kujitokeza na kuweza kuhakikisha kwamba kituo hichi kinaendelea kukua kwa kasi, kwa sababu ukiweza kuangalia sasa hivi tuko 62,000 subscribers. Keep on subscribing, keep on sharing our content, keep on inviting your friends so that we can grow as a family. Tuambie eneo ambalo ulipo, kama uko +254 tujulishe mkoa wako, kama upo nje ya taifa la Kenya vile vile tuambie. MUKURU KWA RUBEN mnamo siku ya Ijumaa hawana mahala ambapo wataenda kulala, mpenzi mtazamaji. Hii ni baada ya serikali kuweza kubomoa nyumba zao, mahala ambapo nimeweza kupatana na akina mama wakilia wakiuliza, je, tuliweza kukupea kura kipindi cha uchaguzi tukiwa tunadhani kwamba unamjua Mwenyezi Mungu, kwani sasa hivi umeweza kumsahau Mungu? Pata taswira alafu niweze kukueleza kwa undani.
Kira gaki ira tiga kurira tiga kurira tiga ibintu bire byose kitandika.
Angekuja hivyo na kuanzia hata nimebaki bila nguo nitaweza. Hata sijui mahali nitaenda sasa.
Haki wangetuambia tu tutoe hata sora yenyewe. Sisi tuko kwa giza, tumeishi kwa giza, tumekaa kwa giza, hatuna mtu wa kutushughulikia, hatuna hata mtu mwenye anatutetea.
Sasa wakituangamiza hivi tunaenda wapi?
Sisi hata stima hatuna. Ona vile masora yetu ina, yani sisi ni wanyonge, hatuna mwenye anaweza tutetea.
Sisi ni wanyonge.
Haki, simtusaidie chameni, na sisi ni wanadamu kama wale wengine. Na sisi hata tuna vote. Hata huyo Ruto, nani mwenyewe Ruto mwenyewe haki tulimpigia kura. Na mbona mnatuharibia bwana?
Yeye ndio tulipigia kura na anatufanyia hivi kwa nini?
Hata ile masora yetu si tungetolewa.
Yaani anasahau Mungu aliye juu.
Hadi tuende. Hadi tunaenda.
Ajui Mungu ni nani? Mungu atasimama leo.
Hadi tunaenda.
Mungu atasimama.
Tuende, hata tuende na mwangaza.
Hii kilio yangu iwezi toka hivyo. Ruto na serikali yake angetupea notice tuame, angetufanyia hivi, angetupea tu notice.
Nina imani kwamba umeweza kupata taswira kamili jinsi ambavyo mambo yalikuwa hapo. Si mahala kwingine isipokuwa tu ni MUKURU KWA RUBEN, mahala ambapo wameweza kubomolewa nyumba zao. Hawakuweza kupewa muda hata waweze kutoa hata solars. Umesikia wakisema kwamba mle waliweza kumpigia Bwana Ruto kura, lakini akaweza kuwasahau. Hata nguvu za umeme hawana, huwa wanatumia miale ya jua ambayo inakuwa generated na solar kukua nguvu za umeme. Lakini serikali kipindi ambapo ilikuwa kwenye pilika pilika za kuweza kubomoa nyumba zile, imeweza kuharibu mpaka sola zao, jinsi ambavyo umeweza kusikia. Kiini aswa cha serikali kuweza kubomoa nyumba zile, serikali inadai kwamba MUKURU KWA RUBEN iko karibu na mtoni. Kwa hivyo wameweza kuhofia kwamba kipindi hichi cha mvua huenda wananchi wakafanya nini? Wakasombwa na maji. Serikali imeweza kubomoa wakiwa wanataka kusave maisha ya Wakenya.
But swali ni wameweza kubomoa, wameweza kuwafukuza. Jinsi ambavyo umeweza kuona taswira pale, sio heti watu ni matajiri wanaishi pale MUKURU kwa RUBEN. Jinsi ambavyo umeweza kusikia hao akina mama wakilia, ni watu ambao wanategemea vijibarua vya kila siku ili kuweza kupata senti 50. Na wakipata senti 50, hiyo ni chakula wameweza kupata. Kipindi cha kura waliweza kuambiwa kwamba piga kura vizuri, hawakuweza kusikia. Wao peke yao wameweza kutuhakikishia kwamba waliweza kumpea Bwana Ruto kura kwa wingi, lakini sasa hivi anabomoa nyumba zao, anabomoa mpaka sola zao. Iwapo serikali hii ingekuwa inawajali, ingewatafutia mahala pa kukaa ndiposa waweze kubomoa nyumba zile. Lakini pata taswira ya kanda hii alafu tuweze kuendelea mbele.
Is terrible. The big question is, hawa watu wanaenda wapi? That is the big question. Hawa watu wote wanaenda wapi? Hata kama watu wali encroach kwa riverbank. So, hawa watu wote wanaenda wapi? Watu waliambiwa wapige kura vizuri, wasema hustler atawale. So this is what is currently the hustler is doing. And I believe they are eating wherever they are. Now, look at this people. This is a formal settlement.
Nina imani umeweza kumsikia huyu mwanakaka jinsi ambavyo alikuwa anazungumza. Wananchi waliweza kuambiwa kwamba pea Raila Amolo Odinga kura, hawakuweza kusikia. Wao wenyewe waliweza kutuambia kwamba waliweza kumpigia Bwana Ruto kura kwa wingi. Serikali inatuambia kwamba walikuwa wanataka kusave life kipindi ambapo mvua nyingi inazidi kunyesha hapa nchini. Upande wa Nairobi ni eneo ambalo limeweza kukua affected na mvua nyingi, mvua ya masika ambayo inazidi kunyesha. Tumeweza kuona mafuriko ambayo yanasomba watu. Serikali imeweza kuwabomolea wananchi hawa nyumba, hawana pahala ambapo wanaenda kulala leo. Hii leo watakuwa wanakesha nje. Just imagine akina mama wengine wako na watoto. Kipindi ambapo wako na watoto, wale watoto wanahitaji joto. Watoto unaelewa kwamba hawaelewani na baridi, huenda wakapatana na nimonia. Sasa leo hii wataenda kukesha nje. Nimeweza kushangaa mpenzi mtazamaji, hata kipindi ambapo serikali imeweza kupostpone kufunguliwa kwa mashule until further notice. By the way, shule haziendi kufunguliwa wiki ijayo. Serikali imesema kwamba Wakenya wangojee mpaka mvua iishe ndiposa waweze kufungua shule. Hata kana kwamba wameweza kusema kwamba watafungua shule siku ambayo mvua itaisha, kuna wale wananchi ambao walikuwa wamesombwa ama nyumba zao zilikuwa zimesombwa na maji hapo awali, unaelewa Nairobi na maeneo mengine, wakaambiwa kwamba waende walale kwa mashule, serikali ikiwa inaangalia alternative B. Serikali imeweza kuwageuka wananchi, badala ya kuweza kuwatafutia mahala pa kukaa, imeamua kuwafukuza kutoka kwa mashule. Kuna wale wananchi ambao nyumba zao ziliweza kubomolewa, so wakaambiwa kwamba wakae kwa mashule, serikali ikiwa inaangalia alternative B. Katika barua ambayo imeweza kutolewa na Ezekiel Machogu, wale wananchi ambao wamekuwa wakijistiri kwa mashule wameweza kuambiwa wahame mara moja. Mara ama siku ya mwisho ambayo wameweza kupewa wakae shuleni ni siku ya Jumapili. Kufika Jumatatu wawe wameondoka. Serikali haitaki kujua mahala ambapo wataenda. This is the kind of leaders we are having. Badala ya kuweza kutoa pesa za mgao kidogo, waende wawajengee nyumba za mabati mahala ambapo wanaona pako raised, angalau wakae pale, wameweza kuamua kuwafukuza. Sasa hawa wananchi ambao umeweza kuwafukuza, wengine ni wagonjwa, wengine wako na watoto, wataenda kukaa wapi? Take an example, wananchi wengi upande wa Nakuru nyumba zao ziliweza kuchukuliwa, wakaambiwa wakae kwa mashule kidogo, serikali ikiangalia alternative B. Sasa hivi Barua ambayo imeweza kutoka kwa Ezekiel Machogu inasema kwamba watoke mashuleni, mashule yaweze kuandaliwa ili mashule yafunguliwe wakati ambao rais atakuja kusema. Upande wa Dubai niliweza kuona mafuriko yalikuja upande wa Dubai, si ndio? Kipindi ambapo mafuriko yalikuja upande wa Dubai, serikali iliweza kujisatiti ya Dubai na kuweza kuhakikisha kwamba wameweza kuwasitiri wale wananchi ambao nyumba zao ziliweza kubomolewa. Serikali ikaweza kuwafidia wale wananchi ambao magari yao yaliweza kubomolewa. Come to Kenya, mahala ambapo nyumba yako inabomolewa, serikali haikulipi. Serikali inaamua kukufukuza kutoka kwa mashule mahala ambapo walikuwa wanalala. Pili, come to Kenya, mahala ambapo serikali inabomoa nyumba za wananchi eti kwamba ziko karibu na mtoni, lakini hawawaambii mahala ambapo wataenda kukaa. Upande mwingine ni vizuri wameweza kufanya, tujakataa. Wamebomoa nyumba ili kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wale hawataweza kusombwa na maji, kwa sababu wanasema kwamba that land is a riparian land, yaani ni shamba ambalo liko karibu na mtoni. Hapo wamefanya vizuri, lakini kama wameweza kufanya vizuri, wanaelewa kwamba huu ni wakati ambao ni mgumu hapa nchini. Mimi sina pesa. Hata wale akina mama ambao umeweza kuona hapo ni wale watu ambao wanategemea vibarua vya kila siku. Kama hajaweza kupata kibarua nyumbani pake hawataweza kukula. Serikali inataka waende kukaa wapi? So mkiambiwa mpige kura vizuri, sometimes wacha kupinga, because sijakataa lile shamba liko karibu na mtoni. Ingekuwa ni serikali ambayo inawaelewa wananchi, ingeenda iwaambie aje, tumeweza kuwatafutia mahala pa kukaa, njoo muende mkae pale, tukiwa tunabomoa hizi nyumba kwa sababu hizi nyumba ziko karibu na mtoni. Serikali inakuja inabomoa, haitaki kujua mahala ambapo mtaenda kulala. What is your take?